Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mchungaji maarufu anaitwa hivyo. Tuko hapa Mbagala Zakhem, tumekuja kutizama mchezo wa Simba ambao unapigwa majira ya saa 10. Hapa kuna big screen kama ambavyo ilielezewa jana na mchungaji keshafika. Mchungaji, tunasema mapendo, tusalimie vipi? Mchungaji ile.
Mungu ni mwema na tunaenda fainali.
Mungu ni mwema. Fainali moja kwa moja.
Tunaenda fainali na ubingwa tunabeba vile vile.
Maombi yashapita mchungaji.
Mimi nikishafika hapa kila kitu kimeisha. Mimi nishafika hapa yani wala watu wa Simba sio na wasiwasi. Simba anaenda fainali na ubingwa anabeba.
Mnacheza nje ndani, unajua mchungaji.
Ya kote kote. Wewe nilivyokuisha frangu.
So hii mvua mimi ndio ikanitisha sasa.
Wala usio na wasiwasi, yote ni neema ya Mungu. Hata kama ikiendelea kunyesha, hii ni neema ya Mungu mwenyewe.
Watu wanaposema kwamba kule tupo ugenini kugumu kule South.
Yaani ishi kula sio kufunga magoli mengi wala kwa tunachotakiwa kule ni kuvuka. Twende fainali.
Kwa vyovyote vile.
Goli moja, goli mbili, hiyo tujalishi. Tunachotakiwa sisi tuvuke, twende fainali, ndio swala la msingi ndio nalotaka hilo.
Mnataka muweke rekodi yenu.
Ya. Kwa hiyo na ile rekodi ambayo tunaiweka safari sio rekodi ya kuishia fainali. Ni rekodi ambayo tunaweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Mnachukua ubingwa kabisa.
Ya, tunaanza ugenini, tunaenda ugenini alafu tunakuja kumaliza Dar es Salaam. Sasa kaka, hiyo Dar es Salaam ndio utapokuwa patoshi kaka. Taifa patakuwa patoshi, watu wataingia saa 2 ujue.
Sijui itakuwaje hiyo siku.
Na milango najua itafungwa saa 7.
Na kale kombe mnakaningiza chini ya ndege au?
Saa 7. Safari kombe linabaki. Sio miaka ile kombe liliondoka.
Kumbe nachezea hapa.
Hapa kombe linakuja hapa, kombe aliendi kwa Arabu, kombe linakuja hapa. Sio Morocco hiyo.
Ya mwisho hiyo.
Ngome inakuja hapa. Yaani ile kombe linaletwa hapa kwa ajili kukabidhiwa Simba.
Wao kama nawaona Kariakoo ile Jangwani.
Ile na tukichukua ubingwa makombe mengine sisi hatuchukui, hatutaki ndani.
Hamtaki nayo, hamna shida nayo.
Tunamkabidhi Yanga hangaike nayo. Kombe sio la Muungano la Mapinduzi. La ligi kuu tunawaachia Yanga hangaike nayo.
Wanasema na nyie mlicheza hilo kombe.
Na zile pointi tunawapa zile tatu.
Zile ambazo wanazililia.
Yaani waombe tusichukue ubingwa. Tukichukua ubingwa, kombe lile wachukue wao, sisi tuhangaike nalo tena.
Na mechi wanaposema tucheze mnawaachia moja kwa moja.
Kila kitu tunawaachia wao. Kwa sababu watakuwa nalo kusema juu yetu sisi. Yeah.
Nimekutana na wanayanga jana wanasema kwa staili ya ukosaji wa magoli ya Ahwa wapo ugenini, watoboi.
Walianza kuanzia makundi, wamehama timu wewe. Kuanzia makundi, oh Simba toboi, wametoka hapo Simba endi robo, wametoka hapo Simba endi nusu.
Ngazi kwa ngazi.
Yaani wao ndio wanapata aibu sasa hivi. Sisi tumetulia kimya. Kwa ujumla siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa wana Simba. Ni mechi ambayo inahitaji watu tuendelee kuomba.
Siku ya kuweka historia.
Sio aje tu hapo wakae tu, kuiombea timu moyoni moyoni unaiombea timu ili timu iweze kuvuka.
Sasa mchungaji, tuombe basi hata hapa tuchukue watu kidogo waje tuombe hapa au mshaomba moja kwa moja.
Sisi tushaomba. Tushaomba moja kwa moja na hapa tuendelea kuomba ili Mungu aivushe Simba yetu mwaka huu. Mwaka huu sisi hatuna utani, sisi tumetoka kimaombi zaidi.
Na
Jana nimesikia wameingia Sangoma uwanjani jana.
nani hapa?
Nimepata habari wale jamaa wale wameingiza Sangoma, amelala mle mle.
Kwenye mechi ya taifa.
So, wao wameingiza Sangoma.
Kwenye mechi ya Muungano.
Wala Sauzi.
Stellenbosch.
Sasa wameingiza Sangoma pale usiku kucha kawanga na sisi asubuhi tumefyatua tumetoa.
Kama kawaida yetu.
Maombi. Wao wanaweka sisi tunafyatua, wanatoa sisi tunafyatua hivyo hivyo.
Mmefyatua. Au mafuta yale tumesafiri nayo ya Mwamposa.
Sasa hivi ni maombi tu. Maombi yanahama hata kama uko Marekani maombi yanafika.
Watu mnaondoka.
Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwetu wana Simba. Wana Simba ni siku ambayo tunahitaji maombi mpaka dakika 90 zipite. Ya, ni tension kubwa kwa sababu kama tutashindwa kuingia finali ofiali itakuwa vipi?
Sasa kwa wale wana Simba ambao wako Dar es Salaam alafu bado hawajafika Zakhem, mchungaji unawaambia kitu gani?
Waje. Klabu kama klabu ikishasema kwamba twendeni sehemu fulani, inabidi tuunge mkono. Klabu inaposema kitu inabidi tuunge mkono. Sasa kama klabu inasema kwamba tukutane sehemu fulani alafu nyie hamji, mnategemea kitu gani? Lazima tuendelee kuisupport timu yetu. Ndio maana mimi hujaona sijasafiri. Hatuwezi tukasafiri wote. Lazima wengine wasafiri, wengine wabaki.
Uliwaona lakini watano wanasema mmepewa ndege ya bure, timu imewasaliti.
Wale njaa. Kwanza wengi hawajui kusafiri. Umeona bana?
Sasa inawasumbua.
Wale kinachowasumbua wale njaa. Kwanza wengi sana maisha yao hawajawahi kusafiri. Yaani kupanda ndege huko kwenda.
Yaani hawajawahi kupanda ndege.
Wanaona sasa mimi ndio jana nilikuwa nazungumzia, nilikuwa nawaambia hivi. Kupanda ndege ni kama daladala.
Kupanda ndege.
Ila tu ile daladala inapita juu juu. Ule ni usafiri, ni usafiri kama usafiri mwingine.
Mchungaji. So usafiri special.
Hamna special. Kwa sababu kama unataka kwenda Kenya, Kenya unaenda. Ukipanda basi unaenda, ukipanda treni unaenda. Yaani zile ni moja ya usafiri. Sasa umaskini na ushamba ambao umezidi. Unajua umaskini ukizidi sana na ushamba ukizidi sana, unashangaa hata kununua nguo.
Mtu akinunua nguo mpya unashangaa.
Ina maana utembee uchi. Wewe hujawahi kuona mtu anashangaa anasema mimi nimejenga nyumba. Sasa kwani utakaa nje? Nyumba lazima ujenge. Yaani sasa mtu anakuambia mimi nashangaa eti mtu anapanda ndege tena anaposti.
Anawavimbishia
Yaani mtu anapanda ndege hapo anaposti. Ni umaskini ambao umepitiliza. Wewe utapandaje ndege hapo posti? Mbona daladala posti?
wenyewe.
Sifu wao, sisi tulienda na tumepewa ndege tukajaza kule nchi za watu.
Ni umaskini ambao umekisiri na kutotembea. Kwa sisi ambao tumetembea mataifa mengi ya Ulaya, mataifa ya Afrika ambayo tumetembea, kupanda ndege ni vitu vya kawaida mno. Sasa kama hujawahi kupanda ndege, shida ndio hiyo. Sasa Yanga kinachosumbua ushamba na njaa. Wale vijana wengi njaa, wengine wametoka kijijini wamekuja Dar es Salaam. Basi waje kwenda sehemu nyingine.
Au walikuwa na nia yao nyingine.
Sasa mtu anapomwambia eti wameachwa na ndege, ndege. Ndege ni nini? Ndege kama unavyoona treni.
Wanaona kitu cha kifahari.
Si ndio nakwambia ushamba huo. Na ndio maana unakuta mtu yuko ndani ya ndege ana posti. Daladala posti. Ni ushamba ambao umepitiliza watu kutosafiri jamani. Mbona sisi tunasafiri sana, je, unaweza kukuta posti? Eti napiga eti niko pia airport pale, niko na begi eti na posti eti napiga picha afu natuma kwenye Instagram eti ionekane nimesafiri.
Watu anakurekodi mchungaji huyo.
Ni umaskini na ushamba. Kwa hiyo Yanga kinachowasumbua ni umaskini, na mwaka huu watakula jiwe kwa sababu tukiingia finali ya jamaa bwana watakuwa na la kuzungumza.
Na ushamba.
Tukitoka hapo tukichukua na ubingwa, makombe yote tunawapa ambaye achukueni sasa. Mpaka na mapinduzi bebeni.
Na wao wanasema nyie kombe hamwezi kuja nalo.
Nasema hivi, kama Mungu aishivyo, Simba anabeba ubingwa. Na mtu kama anabisha, mimi kwa sababu sichezi kamari. Kama una nyumba na mimi nakuwekea nyumba. Kama una gari mtu aweke gari. Atakuwa na nyumba mbili, gari mbili. Kama una bajaji weka bajaji, au bodaboda unakuwa na bodaboda mbili. Mimi nikisema kitu kinakuwa, sijawahi kusema kitu hakijawahi kukua. Hata siku moja sijawahi. Usinichukulie eti kwa sababu unaniona hivi.
Tunaongea kila siku.
Kila siku hivi. Mungu hayuko hivyo. Mungu kila mtu kampa cha kwake. Hivi unajua kwamba kuna uchawi?
Chawi, nafahamu.
Lakini ukiambiwa uchawi upo unaweza kuamini?
Hauamini kwa sababu hujawahi kuona.
Si wewe kuona, si ndio hivyo? Na mimi ndio hivyo hivyo, na mimi nina nguvu zangu. Sasa wewe ukinichukulia unanichukulia kawaida. Hata mchawi unaweza kumchukulia kawaida tu. Lakini analoga, anakalia watu. Si umeelewa hapo? Ukiambiwa mchawi hata analogeje? Basi na mimi ndio hivyo hivyo. Mwaka huu nilivyosema Simba atachukua ubingwa, haijatenguliwa, iko vile vile.
Mpinzani wako wa Berkane tabia kufunga watu goli nyingi 3 4.
Sasa unashangaa tumekufunga mpaka Dar es Salaam hapa. Yule anafunga hao, sio sisi.
Yule anayekusubiri huyo.
Huyu anasema hivi, kwanza yeye mwenyewe anaomba tusiingie. Yaani anaomba Mungu amsaidie asi akaingia. Akiingia juu amekwenda na maji. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwa Mungu ili tuweze kushinda hii gemu, na gemu tunaenda kushinda kwa uwezo wa Mungu, tunaenda kushinda gemu ya leo.
Mchungaji, wale ambao walikuwa wanampa pressure Jean Charles kwa kukosa lile goli, hebu wape neno la kimpira leo.
Sasa ule ndio ule ushamba nilikuwa nazungumza ule. Wewe hivi unajua kwa nini goli watu wanashangilia?
Hebu nipe hiyo siri mchungaji.
Goli wanashangilia, kuingiza mpira wavuni ni kazi kubwa mno.
Ndio maana mtu anaenda anashangilia.
Wanashangilia. Kwa sababu kipa anaweza akatoka, goli likawa wazi. Ukamwambia hebu ingiza mpira humo. Ukapaisha. Kwa hiyo kukosa magoli ni vitu vya kawaida sana.
Ya kawaida.
Na ukiona striker hakosi magoli, huyo sio striker. Hata huyu Mayele unayemuona Mayele. Mayele anakosa magoli tena yeye akupasia tu anakosa. Lakini usimuona kama juzi anakuja anatupia, ndio striker alivyo.
Tia kamba zake hakika tuliza.
Yeah. Na ukiona striker hakosi, huyo sio striker.
Au mchungaji ndio anasema kwamba ile forward ya Simba ina uchoyo mwingi sana, kila mmoja ataka kuwa mkubwa.
Na kwa taarifa yako sasa nikwambie, ndani ya miaka 30 iliyopita hapajawahi kuwa na Simba nzuri kama hii.
Mchungaji, ndani ya miaka
30 iliyopita. Miaka 30 iliyopita hapajawahi kuwa na Simba bora kama hii.
ile Simba ya soka biliani ile
Nasema hivi, haijawahi kutokea, iliingia nusu.
haijafika.
Sasa
Ile robo.
kwa hiyo haijawahi kutokea Simba kama hii miaka 30 iliyopita. Maana ndio Simba imeingia nusu finali. Wamepita kina Chama na mbwembwe zao wameshindwa kuingia.
Fundi wa mpira huyo.
Wamepita kina Kagere, kina Boko wanafungao, lakini wameshindwa kuingia nusu. Maana yake nini? Masteka wa Simba wanatisha.
Hawa sasa hivi.
Hao kina huo hao. Hao kina nani hao?
Au akina Teba.
Modo, Mutale.
Mutalemesi.
Wanatisha.
Sasa mbona watu walikuwa wanalalamika?
Bado hujaelewa.
Kwa nini
Yaani wao ndio wamepeleka nusu timu.
Ndio.
Waliokuwepo miaka 30 iliyopita sio wameshindwa. Kwa sababu kuna mtu analinganisha eti timu hii na kina Kagere. Wakina Kagere si timu wameshindwa kuipeleka nusu finali miaka 6. Chama wanasema ni bora, kaishindwa kuipeleka Simba nusu finali. Sasa na ubora gani? Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ndio bora, namba 10 bora kuwahi kuja Tanzania. Maana kaipeleka Simba nusu. Si ndio nakueleza?
Kwa kigezo hicho tu.
Sasa kwani rekodi si ndio nasema timu ni bora au sio bora? Si rekodi. Sasa hawa mabwana wamehangaika miaka 6. Amekuja su Kagere, amekuja su Mugalu, amekuja su nani? Kuipeleka nusu wote wamekoma, wameshindwa.
Au ndio wanasema wa mwisho huwa ndo anavuma.
Lingine, kocha ameweka bonge la rekodi ya miaka 30.
Kocha Fadlu. Huyu ambaye wachambuzi wanasema ni kocha wa kawaida.
Hao si wivu. Wachambuzi wengi si wivu.
Wivu.
Wivu na roho mbaya. Hii miaka 30 iliyopita hapajawahi kutokea kocha bora kama huyu. Ubora wako unakujeje? Kaipeleka Simba nusu.
Nusu finali.
Na leo anaipeleka finali. Unanielewa lakini?
Toka nikimbia mchungaji dakika 90 hapo.
Unanielewa lakini?
Nakuelewa?
Unanielewa vizuri? Mimi naenda kwa takwimu.
Na narudia tena, katika kocha ambaye miaka 30 iliyopita ambaye kaipeleka Simba nusu finali ni Fadlu. Ina maana wote waliopita hapa walikuwa makocha wa hadhi ya chini.
Huyu ndio mwamba.
Sasa Benchika naye kashindwa kuipeleka Simba nani nusu finali. Benchika ambaye Benchika huyo ukimwangalia ana faili kubwa, lakini kashindwa kuivusha Simba. Si unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo katika siku ambayo tumeshangilia wana Simba ni siku ile kuingia nusu finali.
Na leo mnakwenda kushangilia tena
Bado hujanielewa. Katika siku ambayo tumeshangilia sisi wana Simba ni ile nusu finali. Maana tumekaa miaka 30, 32, umri wa mtu mzima. Kila Simba ikikuburuka robo. Mpaka wakatungiwa na jina lao.
mwaka robo.
Wakapewa jina lao.
Jina lenu sambona
Kwamba nyinyi pale hamvuki. Alafu Yanga alivyokuwa mshenzi, akatoka moja kwa moja wa mpaka finali.
akaruka mpaka finali.
Hey!
Akaanza kuzungumzia medali.
Yaani sisi tunaonekana siku zote sisi ni watu wa robo, finali imetushinda. Sasa Yanga anatushindeje? Kila kitu nchi hii kimeanza na Simba. Namba moja, Simba ndio wa kwanza kuvaa jezi. Wewe unajua? Ndio maana Yanga inaitwa Gongo Wazi. Wewe unajua hiyo kitu? Wewe ukisikia Gongo Wazi, Yanga wa zamani wao walikuwa wanaenda hawavai jezi.
Kwamba Yanga walikuwa wanacheza.
Timu ya kwanza kuvaa viatu Simba, Yanga alikuwa anapiga peku.
Kwa hiyo Simba ndio timu iliyoanzisha kila kitu sasa.
Na kuhesabia vitu sasa. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa socks.
Tatu hiyo.
Simba ndio timu ya kwanza kupanda ndege.
Ya nne hiyo.
Simba ndio timu ya kwanza kuandaa tamasha inaitwa Simba Day.
Ya tano wakaiga.
Bado sijaja. Simba ndio timu ya kwanza kutembea na kispika. Yanga nao akaiga. Yaani kila kitu lazima aanze Simba.
Simba ndio timu ya kwanza kucheza AFL.
Kumbe unajua vizuri. Na lazima Simba aanze. Sasa ubingwa tunachukua mwaka huu. Tunaanza sisi ili kumfungulia njia naye Yanga naye aje achukue. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu tunaenda kurudisha kile ambacho tulipoteza ndani ya miaka 32.
Na mnakwenda kuweka heshima ya tuseme sijui East Africa sasa.
Ngoja nikuhesabie nchi. East Africa kwa sasa hivi ina nchi karibu 6. Tukisema na kati mpaka Kongo. Si unanielewa mpaka hapo?
Mpaka Kongo. Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna nchi kama 12 tunawakilisha Simba peke yetu. Alafu ndio timu ambayo ilikuwa sio ya kwanza wala ya pili, ilikuwa ni timu ya tatu. Bwana unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani wote unaoona hao ni mabingwa, walikuwa mabingwa wasaidizi au mabingwa. Sisi ni nafasi ya tatu.
Kwenye ligi yetu ya.
Ya tatu. Alafu mwanaume mpaka sasa hivi ndo kabaki. Alafu angalia waandishi wa Tanzania walivyokuwa na roho mbaya. Wanaikandia Simba.
Kasoro mimi.
Hujanielewa? Waandishi sasa hivi ingekuwa ndio Yanga. Ndio kafika hatua hizi. Mimi nakueleza mabango ungeona kule. Yanga wana dogo mpaka supu wanaandika kwenye mabango.
Au sio?
Nakwambia hivi Yanga ingekuwa ndio imeingia hatua hizi. Waandishi wa habari wote. Na umewahi kuonaga magoli Yanga yakifungwa?
Lakini si walifika Yanga. Nimeona hata jana.
Watangazaji wanavyopiga kelele. Mzize! Si hujanielewa.
Mchungaji, si goli zuri.
Yaani mpaka washabiki wengi wa Tanzania hawa waandishi wa habari. Waandishi wa habari, watangazaji Yanga damu. Mtangazaji ni huyu mmoja tu.
Ambaye ni mimi hapa.
Mwamba wa Malila huyo.
Ndugu yenu.
Yaani yule anatangaza mpaka anapitiliza. Sasa utaona leo atakapotangaza mechi ya leo. Mpaka wewe mwenyewe ulioko nje unajisikia raha. Maana yake nini? Waandishi wengi wa Tanzania, baadhi, nikisema baadhi,
Sema baadhi.
baadhi yao, baadhi ngoja kuna nusu afu na nzima, si ndio hivyo? Nusu na kidogo inaitweje? Serusi. Walio wengi wanaishabikia Yanga. Mpaka waandishi wa habari. Hatua hizi hapa hizi zilistahili Simba waandishi wa habari waiandike vizuri kwamba Simba imesota kuingia nusu finali.
Lakini ndio anakuja Fadlu kocha kawaida.
Bwana anakuambia Fadlu mbovu, huwa hafai. Namba 10 eti tumlete nani eti? Feitoto. Sasa Feitoto timu ambayo kuipeleka wapi timu yake? Huyu katupeleka nusu finali. Nyinyi bado hujanielewa. Mimi mkinipigia hesabu watu waliopita Simba nilikuwa naona wote walikuwa watu wa kawaida, wachezaji wa kawaida tu. Simba bora ndio hii ilienda nusu.
Hii ya sasa hivi.
Ya imeenda nusu finali. Na tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hapo watu ngoja kwanza, unajua watu kwamba ubingwa wa Afrika wana kama wanaota, unajua waamini.
Mchungaji, tumalize.
Yaani watu kwambia finali.
Wanakaa miujiza
Sasa kumbuka walikotoka Simba ndio kugumu zaidi kuliko baki, si hatua moja tu.
kuliko baki.
Hatua ni ya leo. Ya leo mba sare sare Simba finali.
Finali.
Tunacheza finali. Tunaenda Morocco. Morocco tumeweka mziki kama ule mziki ule uliowekwa na Libya Tripoli. Si unanielewa mpaka hapo? Yaani mabeki wanakuwa wengi na viungo. Kule mbele unamwacha Mpanzu peke yake.
Hawachachafye kwanza.
Kule unakocha Mpanzu tu. Mpaka Kibu unamwambia njoo ukabe huku. Shabalala unamwambia mstari usivuke. Kapombe mstari hamna kuvuka, huo ni mwiko. Na ukivuka na kutoa. Si umeelewa mpaka hapo? Katikati pale unamweka Mtimkavu. Mtimkavu unamuona ndio anaiendesha ile Simba mpaka mida hii. Na asemwi, na aimbwi Mtimkavu.
Mti mkavu acheki na mtu, mti mkavu muda wote yuko busy tu. Huyo nani unayemsema ni mzuri nani huyo Ngoma sio huwa. Ngoma inaanzia kwa mti mkavu. Mti mkavu shughuli yote Juzi mwalimu akamtest ampeleke beki.
Yule ambaye ni mgombea.
Mwanangu bado anaosha tena. Yaani yule mtoto yule bwana yule. Alafu sasa mbaya zaidi waandishi wa habari hawampendi, hawamwandiki vizuri. Ila ikiwa foreigner wanamsema kweli kweli. Watu kusifiwa Simba ni Abdurazak Hamza. Watu kusifiwa Simba mti mkavu. Watu hawa wawili. Hao wengine sema foreigner, leo tunao kesho wataondoka. Hao wataisaidia mpaka national team ya Tanzania. Kwa hiyo inabidi waandishi wa habari, sisi hatuna uzalendo. Waandishi wa habari wa mataifa mengine, huyu Abdurazak unamwandika vizuri, unamwandika vizuri, watu wanamsema vizuri, wanamsema mti mkavu unamwandika vizuri, unamwandika vizuri, unamwandika vizuri mpaka anaumuza Ulaya. Lakini wao sasa cha kwao hawapendi. Ila wanamtaka Ateba. Ateba! Unasikia raha. Hawasifii vya kwao.
Sawa mchungaji, tumalize neno moja kwa wale ambao bado hawajafika Zakhem.
Kwanza huko walipo waje tuungane. Unajua klabu ikisema tukutane sehemu fulani, wote inabidi mkutane sehemu fulani. Ila sasa kuna watu wakiambiwa hawaji. Siku wa leo inabidi wasema na wangejazana. Sasa sio wanasema sio hawaamini, sio. Unajua kila mtu anaona kivyake. Mimi labda naona tofauti. Labda macho yangu na makengeza. Mimi naona Simba finali, wengine wanakuambia ah sijui ngoja tuangalie mpaka baadaye.
Sijui hawana imani.
Baada ya mechi unamkuta ndio anashangilia eti. Shangilia kabla. Yaani sasa na mtu ambaye anatafuta hela au ana beti. Wewe una beti uje kufika milioni 20. Ghafla hizi hapo unafanyaje? Si ndio watu wanaomba ziishe ili upumzike, maana unasumbua watu.
Mchungaji, shukrani sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.